Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz popote pale ambapo unafuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Niseme tu asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia, kwa kulike, kucomment, lakini pia kusambaza linki kwa watu mbalimbali ili waweze kuenjoy na yale matukio ambayo tunakusogezea kupitia Gangana Info Channel. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba na kusogezea zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuwa gumzo kupitia mitandao ya kijamii. Na taarifa nilionayo hapa ni kuhusiana na aliyeimba No Reforms No Election afariki dunia. Hii ni moja ya taarifa ambayo inaendelea kusambazwa kupitia mitandao ya kijamii. Mtunzi na mwimbaji wa nyimbo mbalimbali za hamasa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikiwemo ya Tundu Lissu wapeleke mchaka mchaka, George Mwingira amefariki dunia baada ya kupata ajali ya gari. Kwa mujibu wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kusini, Bele Ponera, Mwingira amefariki dunia Jumapili Agasti 10 mwaka 2025 maeneo ya Mikumi mkoani Morogoro baada ya basi alilokuwa amepanda kutokea Songea mkoa wa Ruvuma kwenda Dar es Salaam kupata ajali na kupelekea umauti wake. Wimbo mwingine ambao Mwingira maarufu kama MC Mwingira amewahi kutamba nao ni pamoja na No Reform No Election ambao ndio ulikuwa kibao chake cha mwisho kukitoa kabla ya kufariki dunia. Kufuatia kifo hicho, Chadema kinaendelea kupata pigo kwa wasanii wake kufariki dunia, ambapo kabla ya Mwingira Fulgence Mapunda Mwana Kotide alifariki dunia mwaka 2019. Aliwahi kutamba na nyimbo za Chadema People's Power na Polisi Mtupige Mabomu Chadema. Akafuata Sara Alex alitamba na wimbo Mwamba Tuvushe alifariki dunia mwaka 2022. Akizungumza na Mwananchi leo Alhamis Agasti 14 mwaka 2025, Ponera amesema Mwingira alikuwa anasafiri kwenda Dar es Salaam kuhudhuria kesi ya Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tulikuwa tuna mawasiliano naye mazuri, lakini ghafla yalikatika. Baada ya kuona kimya, ilibidi tuanze kutafuta taarifa ya nini kimetokea. Bahati nzuri tukaambiwa kuna ajali imetokea, lakini wahusika walificha kutoa taarifa. Ndio maana utaona kifo kimetokea Jumapili, taarifa zimepatikana hii leo, amesema Ponera. Ponera amesema haikuwa kazi rahisi kujua kilichompata MC Mwingira, lakini baada ya kutuma timu ya watu waliokwenda hadi Mikumi kisha kutembelea hospitali mbalimbali na kubaini rafiki yao amefariki dunia katika ajali ambayo imetokea. Tunasubiri taratibu za kipolisi ili kuchukua mwili wa Mwingira utakosafirishwa kwenda Songea kwa ajili ya mazishi. Nimewasiliana na familia ya Mwingira, hatutachelewa kumzika mpendwa wetu, amesema Ponera. Mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Brenda Rupia, amesema kwa sasa chama hicho kipo kwenye majadiliano na familia kwa ajili ya taratibu za kutoa mwili wa Mwingira katika hospitali ya Mwisheni Mikumi kuusafirisha Songea mkoani Ruvuma. Tumepata pigo. Mwingira alikuwa msanii mkubwa wa chama na wimbo wake wa mwisho ulikuwa ni No Reforms No Election. Tutamkumbuka sana, amesema Rupia. Bana, hii ni moja ya taarifa ambayo inaendelea sasa hivi kusambazwa kupitia mitandao ya kijamii ikimuhusisha msanii ambaye amekuwa akiimba nyimbo mbalimbali za hamasa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo kwa taarifa kubwa ambayo sasa hivi inaendelea kusambazwa ni kuhusiana na kifo chake. Na itakumbuka kwamba amefariki dunia toka Jumapili, lakini taarifa za kifo zimeanza kusambaa hii leo kupitia mitandao ya kijamii na wahusika mbalimbali wakithibitisha kutokea kifo hichi cha mwimbaji George Mwingira ambaye amekuwa maarufu sana kutokana na vibao vyake ikiwamo kibao cha mwisho cha No Reform No Election na ngoma mbalimbali ambazo zimekuwa ni za hamasa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Bana, mimi ni Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Infoz ili upate kuhabarika na yale matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kujitokeza kupitia maeneo mbalimbali.